Yes. Oh, haleluya, haleluya, ndugu watazamaji, wasikilizaji wangu wanaofuatilia channel ya Pastor Maliti Ushuhuda, tunakusalimia. Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu kwetu, tunafurahia utukufu wake. Kabisa. Ni siku nyingine tena ambayo nimesema tuweze kuwaletea salamu na taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo na vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tuko navyo. Mimi sio mwingine ni Pastor Maliti Ushuhuda au Pastor Leonard Dionizi ya mwenye channel ya Pastor Maliti Ushuhuda. Kwa hiyo unapoendelea kufuatilia katika vipindi vyetu katika ile channel ya Pastor Maliti Ushuhuda, basi nataka nikukaribishe kabisa hivi kuanzia siku ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 9 2022. Niko na mgeni hapa, bwana ndugu Patrick Pascal ambaye ni mgeni wetu kwa siku ya leo, na tutakuwa na kipindi pamoja naye kabisa. Tutakuwa na kipindi kizuri kabisa cha mafundisho na tutakuwa na semina kubwa ya neno la Mungu hapa kanisani. Ni hapa kanisani kwetu Pentecost Evangelical Assembly Serote of David. Mtumishi wa Mungu amesafiri kutoka mbali huko mkoani Kagera na rafiki yangu sana, rafiki yangu sana. Karibu sana ndugu mchungaji, karibu sana na Mungu akubariki.
Asante sana, asante sana. Amina, amina sana.
Karibu sana. Basi mimi nikitaka kusema tu kwamba mtumishi wa Mungu ametoka mbali na ametutembelea kwa ajili ya kazi ya huduma ambayo Mungu amemuita kwa ajili ya hiyo. Naamini kabisa Mungu mwaminifu, yeye aliye mwema amemsafirisha salama, amefika salama, na tutaanza semina yetu kuanzia sasa siku ya leo. Na nataka tu niwashirikishe jambo moja, ndugu wapendwa, mnaonifuatilia katika channel hiyo na mnaonifuata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini sasa unanifuata katika group letu la WhatsApp, unanifuata katika channel ya Pastor Maliti kabisa, mlio kumetawanyika kwenye mataifa mbalimbali. Niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana na niwakaribishe kabisa. Tunaanza semina yetu siku ya leo ya tarehe 21. Walioko Tanzania na walioko Morogoro mnaweza mkafika kabisa. Mahali tunapatikana tuko Morogoro, Tanzania, sehemu moja ni Lukobe Morogoro. Kwa wale wanaofahamu Morogoro, tuko Lukobe Morogoro. Karibuni sana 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 sana. Semina yetu itakuwa ni yenye baraka kwa sababu tumemwona Mungu akimtumia mtumishi wake sehemu mbalimbali na amempa neema pia kwa ajili Mungu anayemuokoa amempa neema kwa ajili ya watu na kwa ajili ya kuwatumikia. Najua kabisa Mungu amempaka mafuta mazito makubwa ya shangwe, kwa sababu anasema katika kitabu cha Ibrania, ile Ibrania 1:9 anasema kwa kuwa umekataa maovu na umeyachukia, basi Mungu amekupaka mafuta ya shangwe kuliko jamaa yako yote. Ni kweli Mungu ametuita, amemuita mtumishi wake na tuko naye hapa kwa ajili ya siku 5 za ishara na miujiza. Mungu atatenda, Mungu atafungua, Mungu ataponya kupitia neno lake. Maombi na maombezi itafanyika bure kabisa. Hivyo niseme tu karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana ndugu wasikilizaji wangu, karibuni sana watazamaji wangu, karibuni sana. Pia nitaka nikushirikishe jambo la baraka. Najua mkutano wote au semina yote ni gharama pia. Tambua kabisa nahitaji support zako, kama vile unaweza kusupport pia. Semina inahitaji ni gharama, inahitaji mambo hapa na pale, kurudi mtumishi, hata safari na nini, malazi na kula, vitu kama hivyo pia. Nadhani ni vitu vizuri sana kama tukishirikishana kuweza kusapotiana kwenye support mbalimbali. Naomba kabisa ni kukaribisha kwa ajili ya support yako. Inawezekana uko mbali, uko nje, lakini unaweza ukashiriki baraka kupitia semina hii ili watu waweze kubarikiwa. Kuna matangazo, tunatangaza mtaani, naona yote ni gharama. Tuna vyombo vya, kuna wageni watakuja, ni baraka pia. Kwa hivyo karibu, karibu, sisite. Unaweza kushiriki pamoja nasi kwa njia yako ya sadaka, unaweza kutubariki kwa njia ya sadaka na mtumishi wa Mungu na kazi ya Mungu ikaenda mbele. Kama unataka kushiriki na sisi baraka hizi kwa ajili ya kusapoti huduma hii ya semina inayoendelea hapa mpaka siku 5, tunakukaribisha kabisa. Namba zetu za simu ambazo unaweza kutuma chochote katika njia yoyote ya kimtandao, unaweza kutuma pesa kutoka nchi yote, basi unaweza kuanza na alama ya kujumlisha ukiwa nje ya nchi, ukaanza na alama ya kujumlisha 255 na namba hiyo ni 0 ni yo 6 2 3 5 6 6 na 520 mwisho. Namba yetu ya MPESA ni unaanza vile vile na alama ya kujumlisha, unaandika 2 kisha 5 5 na namba hiyo inaanza na 7 2, inaanza na 7 6 2 7 7 7 370 kule mwisho. Hivyo nitairudia namba hii ya MPESA. Najua watu wengi hupenda kutumia MPESA. Hii ni inaanza na alama ya kujumlisha.
Na unaandika 255, kisha unaandika 777, mwisho unaandika 7 2 ya 2 7 3 0, yani 300 700 no 370 kule mwisho. Mungu akubariki sana, karibu sana. Nitaiandika pia pale, utakuja uione kabisa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ni semina ya kuwekwa huru, kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya adui mwovu shetani. Kama mtumishi wa Mungu labda ana jambo atakusalimia, nimkaribishe kidogo akusalimu, naweza akakwambia mawili machache. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu mtu wa Mungu kwa jina la Yesu. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, nikukaribishe kwenye semina. Tutakuwa na semina nzuri yenye nguvu ya Mungu. Natarajia kabisa kwamba utapokea nguvu ya Roho Mtakatifu na Mungu atasema nawe kwa namna ya ajabu, tofauti na vile ulivyokusudia. Liko tumaini kwa wale waliokata tamaa, liko tumaini kwa wale waliokufa moyo, waliovunjika na kukosa matumaini kabisa. Roho wa neema ameshuka kwa namna ya kipekee. Watumishi wa Mungu tutakuwepo hapa, tutafanya maombi maalum kwa ajili yako, lakini pia tarajia kabisa kupokea muujiza wako kama ulivyokusudia kutoka kwa Mungu. Nikukaribishe, semina zetu zinaanza leo mpaka Jumapili. Tegemea kabisa kupata neema ya Bwana ufike katika mkutano huu. Pamoja na hayo, Bwana Yesu akubariki sana. Asante sana, karibu kwenye semina zetu. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Na nadhani umesikia vizuri, ameeleza na amefafanua kidogo yale ambayo yataendelea hapa. Maombi na maombezi ni bure kabisa, kwa jina la Yesu watu watawekwa huru. Mungu akubariki sana na akupe neema ya kutosha. Nikutakie mchana mzuri wa maandalizi mazuri ili kuhudhuria katika semina. Karibuni watu wote, tunawapenda. Karibuni sana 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 sana. Basi baada ya muda huu nitaachilia namba pale, utazikuta katika title yetu, tutaweka zile namba ambazo unaweza ukachangia sadaka yako, na pia unaweza kupiga kwa ajili ya maelekezo ili kufika hapa kanisani. Tuko Lukobe, Morogoro, Tanzania. Kwa wale walioko Tanzania, kwa wale walioko Morogoro, tuko Lukobe, Morogoro. Kwa hiyo unaweza ukapanda magari kutoka mjini, kafika sehemu moja panaitwa Mazimbu Road. Fika Mazimbu Road unaweza ukapanda pikipiki au ukapanda gari kutoka mjini ukasema napanda gari kwenda Lukobe, na tuko Lukobe mwisho kabisa. Kufika pale utapiga simu, basi tunaweza tukakupokea. Haina shida kabisa ya kukupokea. Kama unatoka Dodoma unaweza kushuka Mazimbu Road. Ya njia ya Dodoma, unatokea upande wa Dodoma, shuka Mazimbu Road. Kitokea Msamvu, shuka Mazimbu Road. Hapo hapo unaweza ukafanya mawasiliano kuweza kufika Lukobe. Mungu wa mbinguni akubariki na nakaribisha sana.
Amen.
Amen.
Amen.